Mambo uliagiza ni huyo Onyonka, kwa sababu ulisema hakuna siasa kwa kanisa na Onyonka ameenda sawa sawa. Exodus, enda usome Exodus. Najua Exodus imeandikwa vizuri sana. The Ten Commandments. One of the commandments imeandikwa usiue. Si Onyonka ameongea maneno ya kuua. The second commandment imeandikwa usiibe. Si huyo ameongea maneno ya kuiba. Sasa si huyu mtu ako ndani ya kanisa tu peke yake ako sawa sawa. Hatusitaki kusema kuzidi hapo, lakini Your Excellency, just if you allow me just one word, eh? There is somebody alikuja hapa Shamata tarehe 23 mwezi wa 8 2023 alikuja hapa Shamata. Baadaye juzi nikasikia akisema wale watu mimi nashindana nao hata hawana akili. Sasa ningependa mnisaidie ili tupime kati ya yeye na sisi ni nani atakuwa hawezi kujua kupima maneno sawa sawa, kwa sababu alikuwa hapa na mimi sitaki mseme nilimwekelea. Hivi alafu Bishop hii ulisema inaweza sema kanisani.
Bilioni 260 ambayo tutatumia katika hizi mabarabara zetu. Na sasa tunakusanya ushuru, ndio nimekuja hapa leo. Hii barabara yenu kutoka maili 10 hapo kuja Subuku, kuja hapa Shamata, kwenda mpaka Kariamu, hii barabara tutatengeneza, na mimi nataka niwahakikishie mwaka moja na nusu itakamilika, mimi nitakuja hapa kufungua. Ndio. Tunaelewana? Na hawa waheshimiwa wameniambia.
Kanisa, Bwana asifiwe. Iko maneno mengine mingi ningeendelea kusema, lakini hata nyinyi mkipima tangia 2023 mwaka moja na nusu mimi nitakuja kufungua. Wewe bwana Matiang'i umepitia kwa barabara maili 10 hapo kwenye lami imeishia kuja mpaka hapa shamba. Wewe umeona lami ama mimi ni sijui kuhesabu. Ama mwaka moja na nusu State House inahesabiwa na siku ngapi? Mwaka moja huko lazima ikuwe siku ni 1000. Kwa hivyo hata kama mimi sijui sana, kati ya sisi na mwenye ameongea kwa hiyo video, ni nani ana akili? Ni nani ana akili? Hapo tumeongea uongo ama tumesema maneno sawa sawa? Atumia mwikuo. Atumia mwikuo. Nĩ muona mũthamaki witũ? Nĩ mũkũndeithia kwamũkĩra mũthamaki witũ? Cia kahĩĩ nĩ cigana? Cia kahĩĩ nĩ cigana? Rwa mbere, rwa kerĩ, rwa gatatũ,